Nzuri, niko salama.
Uko msalama? Kwa nini umekaa kama uko na baridi?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa? Kasauti kako kasikue chini.
Sawa sawa.
Ningependa tukujue na pole sana kwa yote imekutendekea.
Asante.
Najua unaweza kuwa mahali huko kwa hiyo jiwe, inaweza kuwa kuna baridi imekuingia kwa mwili, lakini Mungu hatakubali. Eh?
Amen.
Tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Emily Nyaroto Oduor. Mi ni mzaliwa Kakamega County, Matungu Sub County, lakini nimekuwa mkaaji wa sehemu mbalimbali kwa sababu ya kutafuta. Mi natoka kwa Polygamous family, so upande wa baba tulikuwa wengi, lakini upande wa mama tukakuwa wachache. Yes.
Sasa mami, najua life yako ya maisha tunaweza iongea tukose kumaliza, lakini ningependa utupeleke kwa utaratibu mahali ulianzisha maisha yako na mahali umefika saa hii.
Okay. Mimi sijakuwa na maisha mazuri vile. Nikianza na kulelewa, nilizaliwa na wazazi ambao ni jobless, wale tu wa kulima. Mama yangu amekuwa akifanya biashara ya pombe, kutengeneza ile chang'aa ya kienyeji ile wanatengeneza na sukari nguru, hivyo wanachemsha. Hiyo ndio biashara mama yangu alifanya akitulea. Kwa hivyo mimi nikaingia shule, nikasoma kuanzia class nursery mpaka standard 7. Hapo class 7 ndio maisha yangu ilianza kwenda mrama. Nilipata mimba nikiwa class 7 na 15 years. Ilikuwa mimba ya mapema kwa sababu at age of 15 years sikukuwa nimefikia. Na mwenye kunipea mimba alikuwa form 2 at age of 18 years. So wazazi hawakufurahia, walishikwa na hasira, wakanifukuza kwa boma. Kwa hiyo miaka 15 nikaenda kwa kijana, ambapo sasa ninamaanisha ndoa ikaanzia hapo, nikakuwa mke wa mtu. Na katika hiyo hali na kulingana na hiyo age, ukweli ni kwamba maisha haijakuwa mazuri kwa hiyo ndoa. Niliingia kwa ndoa hata sijui family ni nini, kutafuta ni shida. Nikapata watoto watano kwa hiyo ndoa, na nilikuwa namaliza miaka 2 napata mtoto mwingine, miaka 2 namaliza napata mtoto mwingine. At age of 28, 27 nilikuwa nimezaa watoto watano. Maisha haikukuwa mzuri vile ninajieleza hivyo, mpaka hata wazazi wangu ikafika mahali wakanihurumia. Ilibidi, haikukuwa mbali na kwetu, ikabidi baba akasema, akanikawia kashamba niwe nalima huko chakula, maziwa kila jioni naendea huko watoto, usaidizi support kiasi kiasi.
Haikuwa mbali na mahali umeolewa.
Haikuwa mbali, nikamuto tu, nikamuto tu kako pale.
Okay.
So kijana pia kwao hawakukuwa wanajiweza, na yeye ndiye alikuwa kijana wa kwanza. Pia tukawa tunang'ang'ana hivyo. Alikuwa kazi yenye alifanya nikimjua, baada ya kwanza kuishi, kazi ya kwanza, sijui kama mnajua Kenkata huko Mumias, miwa ikifika kuharvestiwa ni watu wana harvest, ndio matrakta wabebe sipeleka wapi kwa factory. So yeye alikuwa anafanya kazi ya kukata hiyo miwa, ijapokuwa ilikuwa si kazi nyepesi, ni kazi mzito. Mtu ametoka kwa nyumba saa 10 ya usiku, saa 11 anarudi saa 10 ya jioni ama saa 12, hiyo ndio masaa yao, amechoka. So ilifika kiasi kiwango akaona hiyo kazi imemlemea, ni mzito na pesa ni kidogo. So mtu akamconnect akaenda Eldoret. Huko Eldoret akapata kibarua, haikuwa kibarua mbaya kwa matumizi tu ya nyumba, ikawa tunasukuma maisha hivyo. Akaniita Mimi nikawa nimeenda pia mimi nafanya tu biashara kidogo kidogo, natengeneza tu chapati na maandazi hapo kwa faranda, watu wakikula. Nikawa napangaisha na hiyo biashara. Na nafikiri mnaweza kumbuka vita ya 07.
Yeah.
Hiyo vita ilitupata Eldoret.
Post selection.
Yes, sisi ndio watu tulikuwa tunaishi kanisani. Saa hiyo niko mimba inatarajia izaliwe wakati wowote. In fact niko na mtoto ningeita Kofi Annan lakini nikaita Samuel Amani. Nilizaa siku Kofi Annan aliingia Kenya Januari. So nikiwa kwa hiyo kanisa niko ball, chakula ni shida. Maya wanaelewa hiyo hali ya hiyo classes wanaelewa. Wakati huo hiyo ilikuwa mimba ya 5. So watoto wawili walikuwa risafu na mama yangu, watoto wawili walikuwa na dada yangu hapo tu Eldoret. Juu hali nilikuwa akanihurumia. Nikawa niko wapi kanisani. Kwa hivyo wakati vita ilipungua, tukapata chance ya kwenda nyumbani. Saa hiyo nyumba ziliharibika, juu tumekaa huko sana, tunaanza from zero, tumetoka kwa vita bila chochote. Nyumba ilikuwa ya landlord wangu alikuwa Mkikuyu. And at that time Wakalenjin walikuwa against Mkikuyu. So nyumba yote ya Mkikuyu ilikuwa inachomwa, nikachomewa na vitu hapo. But yeye alienda na baiskeli hata akaniwacha kanisani. Bwana wangu sasa, vile alifika nyumbani kwetu ni karibu, wakasikia amefika, wakaenda wakamuuliza yule, na walikuwa wamejua niko mjamzito, walikuwa wameniona hiyo Disemba. Wazazi wangu akasema hatutakubali, hata kama umekuja na baiskeli, tunatafuta mbinu zote vile unarudi, tunakaramika upande wa kifinance, uende mrudi wote. Kweli alikuja akaorganize, tukaenda wote.
Kwa nini alikuwa amewaacha?
Hakukuwa na pesa ya kutosha kwa ajili ya usafiri, na mimi hali nilikuwa kwa ajili ya magari ilikuwa juu sana, na hali nilikuwa singeweza kukaa kwa baiskeli. Unajua kutoka Eldoret to home ni kitu 3 hours kwa gari. So unaona kwa baiskeli tu ya kukanyaka, si motorbike ya pikipiki, nilikuwa ni mbali, tungejoka. So wazazi wakasema hapana, wacha tukaramike kifinance, utafute vile mtafika wote. Tena akarudi. Kwa hivyo vile alirudi, tukaanza hiyo maisha zero. Kwa muda kidogo yeye akarudi kazini. Vile nilijifungua hiyo Januari, maisha ni ngumu, makampuni sikafungua tu nafasi kazi, akarudi huko. Mimi nikaendelea na maisha vile nimesema, nilijifungua siku Kofi Annan alikuja Kenya, mimi nikaanza maisha yangu. So hiyo 28 tukakuwa vizuri, anatuma tu pesa vizuri. 09 akaanza mabadiliko, pesa yenye alikuwa anatuma haikuji hiyo, ninapembeleza tu ama yani ikue ukomvi, itoke kwa kupembeleza ikue ukomvi, ndio afanye nini, atume pesa. Tukaenda hivyo, mimi nikaona hii hali sio kawaida. Pia mimi kwa sababu wazazi wangu niliwaona wakifanya biashara ya pombe ambayo ni chang'aa ya kuchemsha. Nikaona hakuna kazi nilifunzwa, hakuna biashara ninaweza fanya, nikaanza kufanya pia hiyo kazi. Akiwa hatumi pesa ya kutosha, mimi nikaanzisha hiyo kazi. Baadaye mzazi wangu akaanza kugonjeka, ambaye ni baba. Hiyo 09 mwezi wa 8. Baba aligonjeka akakufa 2010. Okay, hatukupeleka mochari, tulipeleka tu haraka juu tulikuwa tu, alituprepare since August, tukaona hata madaktari wanasema huyu ni madawa tu ya kusongesha, so tuka lose hope. Kwa hivyo tukapea mioyo yetu allowance, anytime inaweza happen. So wakati alikufa tukakaa kama familia tukasema there is no need ya kupeleka mochari na tuko familia hapa, hakuna mtu anafanya kazi mahali sijui nini. Vile nimewaambia mimi nimesaliwa familia ya chini, hatukukuwa na mtu yeyote anafanya kazi nje, tuko wote hapo tu. So tukaorganize tu, hatukupeleka mochari, tukafanya mazishi.
Mlifanya mazishi the same day?
Alikufa Monday, tukazika Friday.
Mnafanyaga aje ndio mwili isinuke?
Wakati baba alikufa watu walikuwa hiyo mtindo wa kusema mtu akufe wapeleke mochari ile huko reserve kwetu ilikuwa ijakuwa sana. Walikuwa wako na akili. Wakati mtu anakufa tu pap, wanaita madaktari, wanadunga, kuna dawa walikuwa wanadungwa nazo mashindano.
Oh.
Aya, baada ya hiyo Wanaenda wanaleta mchanga mtoni, ile baridi kabisa, wanaweka chini, wanalalisha mwili juu ya hiyo mchanga, so mwili haiharibiki haraka.
Oh, na hiyo boma italala watu ama ni yeye peke yake huko?
Tena wamejaa.
Si yeye peke yake huko?
Maboma ya manduku zangu ilikuwa kwa compound juu walikuwa wameoa manduku watatu. Kuna wale wenye walikuwa nje ya compound, wengine kwa boma. Watu walijaa, hata si ati familia peke yao, wenye wamekuja kusaidia kuomboleza ma relative. Wanajaa hivi, hata nyumba yenye iko na maiti watu wanalala hapo. Kulingana na Waluya waogopi kukaa na maiti.
Eh.
In fact sasa baba yetu vile amekufa hivyo, kesho yake ndio wazike. Mama the in-law wote upande wa vijana na upande wa wasichana, hiyo siku wanakuja wanalala kwa nyumba yetu.
Okay.
So wageni walikuwa tu kawaida wakalala.
Mazishi ikaisha.
Kesho yake tuka prepare mashishi hiyo Friday. Vile baba alikufa, kumbe huyu jamaa ni kama alikuwa anafinyika kimwili akiogopa baba. Alikuwa anatamani kufanya raha, lakini anaogopa baba juu baba amemsaidia kiwango kikubwa, si shamba, si kulea watoto, hata mavazi kwa watoto, si kifinance. Kwa hivyo vile baba alikufa, hiyo ni 2010, jamaa akaamua kukuwa mbaya kabisa kabisa. One day watoto wanakuja wananiambia, "Mom, siku ya weekend kuna auntie huwa anakuja kutupikia chapati." Juu ni watoto siwezi uliza haraka, mimi nikakuwa patient. Lakini kabla mambo ilipuke, aliweka watoto kwa gari peke yao. Watoto wakashukishwa, ni kama sijui aliambia aje watoto ama mimi niliona tu boda imenifikishia watoto kwa without anything. Ikabidi nitafutie watoto shule ingine. Hivyo tukaendelea na maisha, hiyo ni 2010. Vile tuliendelea na maisha hivyo, kumbe jamaa yule mwanamke alimpata, alimwambia mama ya watoto alikufa. So huyo mwanamke anamuuliza, "Uliniambia mama ya watoto amekufa, umetuma watoto nyumbani, ni nani atachunga hao watoto?" Huyo mwanamke akasitisha, anataka kufata watoto, kuenda kukaa na watoto juu huyo amesema mama yao alikufa. Sasa huyu jamaa akaona hiyo statement, anataka huyu bibi akuje reserve na mimi hapo kichapo mpaka majirani wafunje mlango ndio waniokoe. At long last alikuja na panga, hakutokea hata gate, na panga. So but mzuri nikamuonea kwa umbali, na vile aliniona na alikuwa amekunywa kidogo, sijui ya kumchemsha ndio afanye vituko, akaanza kuongea. Mimi nikachomoka mbio, akanifata. Vile nimesema nyumbani si mbali, nikajitetea hivyo mpaka kwetu. Kuelezea wa mama, mama akasema hapana, hii imekuwa too much. Hautashinda kila mtu kila siku akikuja unapigwa, unakuja umefura, umepasuka. Kitu yenye iko, wacha tu kaa. Ukisikia amerudi kazini, enda uchukue watoto na manguo ukuje. Na ukishakuja yeye ajilete aseme makosa yenye huo unafanya ndio akuchape kiwango ya kukuumiza hii ama kiwango ya kufikia, anasema akuchomee kwa nyumba ama akukate. Mimi nikafanya hivyo. Kweli kulingana na Waluya, ikiwa maisha imekuwa hivyo ngumu, utakuja jamaa mume wako akuje, wazee wamkaishe, waone kama wewe ni mbaya, wakuadvise, wakuonye na wakuadvise jinsi ya kukaa kwa ndoa yako. Kama ni kijana pia vile vile. So mimi vile nilikaa nyumbani, nilichukua watoto nikakuja nyumbani. Jamaa akapata chance. In fact nilikuwa nimejenga nyumba, nimeng'ang'ana, nimepika matofali, nimeuza, nimenunua miti, tumepasua nini ya roofing, tumejenga. Hiyo nyumba tulikuwa tujaingia kulingana na tabia wa Luya, siku ya kuingia kwa nyumba mara ya kwanza mpaka mkue na huyo mwanaume muingie wote, mlale hapo wote. Lakini jamaa siku tuliweka mabati kwa nyumba ndio vita ilikuwa sana. So nikawacha hiyo nyumba bila kukaa na mwanaume, mimi nikaenda nyumbani. Mimi vile nilienda tu nyumbani, hivyo ndio jamaa tukingoja akuje tutengeneze amani nirudi kwa ndoa, jamaa akaweka bibi kwa nyumba. Mimi vile nilisikia jamaa mtoto amekuja na mwanamke amekaa kwa nyumba, sikukuwa na haraka.
Kulingana na ile mateso nilipitia, uchungu na mapigo, sikukuwa na haraka. Mimi nikaendelea kufanya biashara yangu. Nikienda nyumbani ndiendelea kufanya biashara. Maana baba alikuwa amekufa, mama ako weak. Baba alituzaa sana, watoto 12, so wamama wengine bado wako mpaka primary. Mzigo iko mingi kwa boma. Kwa hivyo mimi nikaendelea na biashara, yeye nikasikia ameleta huyo bibi yake, wanaendelea. Mumias cash crop ni miwa. Nilikuwa nimepanda panda kamiwa kwa shamba yake hapo. Nikasikia amekuja ameuza hiyo miwa ili wameanzia maisha pia. Hiyo vile alinifanyia madharau, kuna mikosi ilimfuata pia, akafanya makosa kwa kazi na kastakiwa na hata akafutwa kazi. So vile alikuja na bibi hivyo ndio ilikuwa final, hakuweza kurudi tena kazini. Kwa hivyo mimi nikakaa nyumbani hivyo na biashara zangu. Nikataka kumjaribu kama ni mtu, hata kama ameoa maybe anaweza taka tukae wote. Sasa si unatuma hata watoto muende msalamie baba. Watoto wakienda huko wanapitia magumu tu, maisha mgumu, sio njaa, wanakuambia tunashinda njaa. Mtoto akikosa makosa kidogo, mtoto anachapwa kichapo ya umbwa. Nikaamua nikafanya nini? Nikachukua watoto. So huyu jamaa aliendelea kumisbehave. One day alikuja mpaka kwa biashara yangu. Amelewa na amepepa maslaha. Akafanya sarakasi kwa duka langu. Nilikuja nikafungua kaduka kwa senda. Napika chang'aa na uzauza vitu kwa senda hapo. Jamaa akakuja mpaka kwa senda. Akafanya sarakasi. Bahati mzuri ndugu yangu akapigiwa simu haraka, akakuja akamshika tai kidogo, akamwambia hii ni madharau gani? Hata kama ni madharau, mtu alikupea nafasi, unamfuata mpaka kwao. Ha? Watu tunakuanga na meya wa soko. Kuna sheria pia, wakakuja akamwambia mm-mm. So hiyo ikaisha hivyo, ikafika mahali anaendelea kufanya fanya tu na kutupatupa maneno jukwaa ni karibu tunasikia. Mi roho yangu ikaniambia wacha nifunge kazi hapa, ndio nikahamia Bungoma na nikahama na watoto. Watoto wangu nikaweka kwa mashule huko Bungoma, mimi nimefanya kazi Bungoma. Hivyo nikiwa nyumbani nachemsha pombe nakuwa kwa hiyo kwa duka. Hiyo pombe ikawa na challenge kwa sababu sina license. Maskari wanakuja wananishika, nalala ndani, watoto wanahurumia mama, naona napea hata mama stress. Unaona, nalala ndani, mama ndiye anashughulika kunitoa na si pesa kidogo, na ako na watoto wangu kwa boma tukapo. Nikaona hiyo ni stress, nikawachana na hiyo mambo ya pombe, nikahama nyumbani. Penye nilienda nimepangaisha, najaribu kazi za hoteli, nimejaribu kukuja hata Nairobi kufanya mitumba. Tunaenda mpaka kwa mashamba za watu na watoto. Hawa watoto wangu wameanza kulimia watu wakiwa under 10 years. Weekend tuko kwa mashamba za watu, weekdays wanaenda shuleni. Ikafika mahali maisha imenifinya. Nilifika kiwango my brother, nikaenda Uganda hata kuleta bank niuze Kenya. Mtu akaniambia bangi iko na pesa, lakini nilikuja nikashikwa pia, nikaona nikifungwa kifungo ya banki watoto wataumia, nitakuwa nimepeana stress ye na shida kulingana na familia nimetoka, itakuwa shida kubwa. Nilishikwa na siku ya kwanza Busia nikitoka Uganda, lakini hali waliniona au watu walinisamea tu, walinisaidia. Unaona, kusaidia, ushaona mtu Mungu tu anakufungulia tu njia, anakupea tu, yani neema ya Mungu tu. Umekosa lakini Mungu anakuhurumia. Ni hivyo. Wakanisaidia, nikatafuta baki mzuri, wakaniambia tafuta baki kubwa, nikaweka, yani wakanisaidia kusili hizo vitu, ni wakanunua maspray. Nikawapea tu kitu kidogo, nikawapea tu kitu kidogo.
Serikali.
Wakanunua maspray, wakaniambia shika kama mfuko, kama mzigo, usikubali iende kwa boot. Kataa tu nashika mzigo wako. Sasa nikawa tu na spray tu na spray nikafikisha.
Spray inasaidia na nini?
Harufu bangi huwa inakuwa na harufu kali sana, hata kama iko mbichi, hata kama ufuti iko na harufu kali na maskari wanaielewa. So spray inafanya nini? Inazuia hiyo harufu, hata mkisimamishwa na magari wasijue, wasinotice kuna kitu mbaya kwa gari.
Vile niliuza tu hiyo bangi ikaisha, na hata kuuza haikuenda haraka, nikaachana nayo. So 2020, kabla nifike 2020, mtoto wa kwanza alifanya 2018 form 4 na niko kwa rento, likumbuka hivyo. So wa kwanza akifanya form 4 2018, wa pili anaingia form 2, watatu amefanya class 8. 2018 nilikuwa na candidate wawili wa form 4 na class 8. So nikashindwa ku concentrate kwa huyo mwenye amefanya form 4, ikabidi nishughulikie huyo wa form 2 na mwenye anaenda form 1. Si corona ikatokea, it was February. Maisha ikakuwa ngumu. Niko kwa rento na hao watoto. Wacha ning'ang'ane, wacha ning'ang'ane. Kuna MP mwenye alikuwa ananipea ka support kidogo huko wa nyumbani penye nasaliwa, akawa amenisaidia hata huyu wa mdogo. Huyo MP akakufa na corona. Nilistuka juu alikuwa hata amenipromise kunitoa kwa hiyo maisha magumu, angalau hata zile pesa huwa zinaitwa ati za vijana, nipelekwe training ya kufanya biashara mzuri na kujua kutumia hizo pesa kuendelesha biashara, alafu nipewe hizo pesa za vijana kiwango fulani, nifanye nini? Niendeleshe maisha yangu na watoto. Hata vile aliona nahangaika huko nje, akaniambia natamani nikikupea hiyo pesa ukuje ufanyie biashara within penye unazaliwa, ili nikikuja nyumbani nifike penye huko nione watoto vile wanaendelea na maisha yako vile wanaendelea, usihangaike vile. Aliniona hali yenye nilikuwa, ndio hata niende kumwambia mimi maisha iko hivi, watoto wamefikia hapa. Nilikuwa nimekonjeka, afya yangu ni mbaya, watoto wanataka waende shule. So akanihurumia kabisa, akaniambia hizi pesa tunapewa vijana, hata watu wa mabodaboda, kuna kiwango tunaweza kupatia. Okay. Vile korona ilitoka, huyo MP alikufa around November. Watoto wakaanza kurudi shule, maisha iko chini. Watoto wangu walirudi shule kwa njia mbaya, ni kama machokora, wengine hawana uniform, wengine yani watoto wanahurumisha, hali mbaya. So kuna mtoto mmoja ambaye ni second born, wakaanza kumfukuza shuleni, walimfukuza mpaka akakaa nyumbani. At that time alikuwa day school. Maisha ikakuwa ngumu. Saa hiyo sasa tena tukarudia kupika pombe, tunalimia watu, bado mambo si sawa. Hiyo pombe ikachoma nyumba. Tukiwa usiku tumelala, tunapika, unajua kuna kale ka usingizi. Wengine wanaenda maji, hiyo chang'aa ikichemshwa inahitaji maji mingi. So wengine mnaenda maji hiyo usiku, mnawachia hata mtoto kusongesha moto. Hatujui ni nini ili happen. Mtoto vile ili happen, moto ikalipuka hiyo usiku. Sisi kitambo tufike, hata mtoto alichomeka kiasi. Hiyo chang'aa ilipuka ikichemshwa.
Kwani ilikuwa inaekagwa nini na nini?
Sijui hiyo chang'aa huko juu ikiwa tu ndio inaanza kutoka, iko kama petroli. Ukiweka moto mingi, hiyo moto ikuje ishike mahali kuna firaka mahali tunasungushanga firaka, sufuria na kanyungu kengine. Sasa hapo mahali usipofunga vizuri hiyo hewa ya jasho ya hiyo, unajua chang'aa ni jasho. Sasa kuna hiyo harufu inakujanga ama hiyo kitu inaweza kuwa imetoka toka imekuja kwa hii firaka. Moto ikikuja ifute hiyo hewa inalipuka kama petroli.
Hii chang'aa inachanganywa na nini na nini ndio ikuwe chang'aa?
Chang'aa mnatengeneza kangara, kuna inaitwa kangara ile ya brown yenye mnaweka sukari na kimera. Ile kimera kufanya ichachi ikuwe mkali na itengeneze.
Kimera ni majani?
Kuna kimera inatengenezwa kutoka kwa wimbi, inasokiwa, iende iwekwe mahali for 3 days, imeemee kama yenye inamea, irudi yaanikwe, iende ishagwe ikuwe unga. Sasa ukiweka hiyo sukari baada kama siku 3 unaweka hiyo kimera, ndio inafanyanga kuna harufu na kuna yani ni sukari na hiyo kitu ndio inafanya ichemshwe, inakaa kali na inatoa bof kama bia.
Oh. Na sukari guru sasa.
Yes, unaweza ongeza pia sukari mchanga kiasi.
Na sasa juu zote ni vitu natural mnaekaga, kwa nini inakuwaga kitu inaweza ua?
So mimi sijajua hiyo kitu juu ni jasho. Kuna hiyo hali inafuta hiyo moto ikienda juu sana, mkiweka moto excess itafuta na italipuka. So ililipuka, mtoto akashindwa cha kufanya.
Kitambo ang'ang'ane, ang'ang'ane, akaona akanachomeka, akachomoka, kila kitu ikaungua.
Hamukuwa mnashikwa?
Nilikuwa nashikwa, simekwambia ndio niwache ya kwanza, mara ya kwanza ilikuwa ni kushikwa.
Na hii ya pili
Sasa hii ya pili nyumba imechomeka na kila kitu.
ikajulikana.
Maisha ni mbaya. Unajua chang'aa kama biashara tu hizi za maduka, za soko huko risafu siko huko. Unapata kwa kijiji mzima watu wote wanafanya hiyo biashara. Penda kali sana. Wakisikia fulana amechemsha ile kali ndio wanaenda huko kukunywa sana. So jirani akiona kwako uko na market na kwake hana market, atakimbia hata kwa mzee wa mtaa kufanyia connection uletewe ma AP ushikwe ili ni apate hiyo nafasi. Na ukishikwa maybe upebwe tena na hiyo pombe yote, ndio evidence wanamwaka hiyo ingine wabebe kidogo yenye utaenda nayo kotini kama evidence.
Niende imwagwe.
So hiyo ina happen, nyumba inachomeka 2021 ndio tunapangaisha maisha. Hii, mtoto maisha ikashindikana, mtoto akakaa nyumbani hakuna school fees. Ha? Kwa shule amebaki peke yake, mtoto akataka kujihamisha. Mtoto akaja kujinyonga. Nikashtuka, nikawa yani sasa mimi nimefika mwisho wa maisha. Hakuna njia ingine iko kwa akili ama biashara ingine ama kitu ingine naweza ona inaweza pata income. But nikakaa na mtoto wangu nikiongelesha mtoto nikilia machozi.
Ulijuaje anataka kujihangisha?
Okay. Mtoto hiyo siku hakuongea, akilikuwa na hasira, akitaka kulia. But aliambia dada yake. Niambia dada yake nimechoka. Nimechoka kabisa. Na mimi mkiamka asubuhi mnipate mahali, sababu ni hii. Nimechoka kuhangaika kwa mashamba ya watu kulima, kufanya vibarua, wenzangu wanasoma, mimi siko shule. Niliketisha mtoto wangu nikamuongelesha nikilia. Mtoto akaniambia mama, nimesikia. Nikamwambia nina promise mtoto kitu sina. Ushasikia unaongea kitu tu yani unafikiria ni kama ndoto tu, yani kama historia yenye tuliambiwanga na wazee ama vile mzee anaweza tanganya mtoto wa miaka miwili mitatu. Sasa naanza kupromise mtoto kama vitu kama hizo. Namwambia unajua nini? Kuna vitu nataka kufanya, kuna njia, kuna kazi nimeitiwa, ninataka tu kuenda hiyo kazi na utasoma shule ya boarding, utasoma maisha mazuri. Naongelesha mtoto mimi sina nyuma na mbele. Vile nilitoka hapo, Suye mpya amekufa. Kampeni replacement. Nikaenda huko. Vile nilienda huko, si unajua tu mahali kuna kampeni watu wajiwezi mpaka mtaenda huko kuombaomba. Nikaenda. Vile nilienda kuomba, hali ya kukutana na wamama wengine. Pia yeye ni single mother kama mimi. Huyo mama akaniambia, nikamwelezea story yangu, unajua mama tunakuanga wepesi kujifunua. Namfunulia yangu, ananifunulia yake. Akaniambia Emily, nilikuwa nimeanza process ya kwenda Saudi Arabia, corona imezuia. Wacha tucommunicate tuone kama tunaweza rudi kwa training, twende Nairobi. Hiyo tu ndio njia itatuokoa. Huyu mtoto asipoteze maisha yake, ufanye nini? Mtoto aendeleshe masomo yake. Tukakuja, hata yeye naye hakufanikiwa kukuja, alikuwa mkubwa sana kuniliko. Huyu agent akasema hataki watu wa miaka above 40 years. Mimi nikakuja, yeye nikamwacha. Kweli nikaanza process. Kutokea mwezi wa pili process ya kuenda haraka, nikasafiri mwezi wa 8. Nashukuru Mungu, hiyo safari ilikuwa mzuri. Mtoto nikamtoa day school, nikampeleka boarding, huyo mwenye alikuwa anataka kujinyonga. Juu huyu mdoko wake tulikuwa nimejaribu kulia na hiyo support kidogo nilipewa na MP, hata MP akacancel shule aliitwa, alikuwa ameitwa Kangema High huko Murang'a. MP akasema maisha yako mtoto hawezi soma mbali, wacha nikutafutie shule mtoto akue karibu. Hiyo fare angekuwa anaharibu unamnunulia hata nini shopping. Amejaribu kusukuma miaka, amesoma 6 years ndio amalize form 4 because of you challenge ya school fees on and off, but akavumilia, amevumilia, amemaliza form 4. Nilimchange shule akaenda boarding, amemaliza form 4. Ndio yeye amefanya nini? Amepata hii B minus, japo kuwa mikosi bado inamwandama, Amefanya 2023, ilikuwa aende university last year, bado hajaenda. Okay. Nimekaa huko Saudi Arabia nikiendelesha familia yangu vizuri. Mtoto wa nne pia akafanya class 8 nikiwa huko, akajoin pia akaenda boarding. Huyo saizi ako form 4. Kuna vile maisha ilienda, ikabidi tu niwawache kwa rental. Nilifunga macho nikasema liwe liwalo, wacha hata kama ni kwa rental niende, lakini nifanye nini? Niende Saudi Arabia nitafutia hao nini school fees. But I thank God, watoto wangu wanajua wametoka kwa shida, nimewalelea kwa shida, wamekuwa discipline. Hiyo muda nilikuwa Saudi Arabia, sikuwahi ambiwa ama nikakuja kulipa vitu za watu, watoto wako walifanya hili na hili, nikuja kwa hapana. Contract ya kwanza nilikuwa sawa. Bosi wa kwanza, mara ya kwanza, siongei ati bosi wa kwanza. Hii safari nimeenda nikateseka, hii nyingine. Contract ya kwanza nilipata madam alikuwa mwalimu. Bwana yake alikuwa anafanya kwa factory, kwa kampuni fulani. Tulikuwa tunafanya kazi tu kiasi, kazi haikukuwa mingi. Alafu mara ya kwanza si ikawa kwa contract wameandika ni mara ya kwanza, mimi sina experience ya kutosha. Vitu kama kupika chakula si kukuwa napika. Madam ananiambia tengeneza tu chakula zako wakati tumeenda. Alikuwa anaenda shule na watoto wote. Kadoko ka miezi hivi kwa contract walisema mimi sitahudumia huyo. So dada yake alikuwa anamkuja anaenda na yeye weekend wanakuja, weekdays anaenda na yeye kwao. So unajua Waarabu mara wengi hawanyonyeshi mtoto. So anaenda tu na huyo mtoto hata kama ni mdogo. Hao wengine madam anaamka nao wote asubuhi anaenda wapi? Shule nao penye anafunza. Baba anaenda kwa kampuni na paki peke yangu kwa bo. Alikuwa ameniambia fanya kazi zako, tukitoka kwa shule nikupate umemaliza kazi zako. Kama ni communication, ucommunicate wakati ziko, kuongea na familia yako umalize. Sasa mimi nikiingia utufungulie gate, tukienda kulala hata we uende ulale.
Kwa hivyo huyo hamkuwa na ubaya.
Nikarudi, hata watu walishangaa nilikuwa smart, nimechange. Nilienda nikiwa 40 kg, ninarudi niko 60. Akanipa exit visa, kila kitu yenye inachipitisha nimetoka huko salama, hakuna makosa nilifanya. Hiyo exit visa inamaanisha hivyo.
Ulikujaje kujua Kiarabu?
Lugha ya kuongea Kiarabu, mimi Kiarabu sikuwahi jua mpaka na waleo, but nasikia moja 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 moja, but nasikia kwa sababu ni watu walikuwa wamesoma.
Haya.
So tulikuwa tunatumia English kwa wingi.
Okay.
Wasipo wake Waarabu kuna wale wamesoma na wajui Kizungu, but nikiona hii Kizungu yangu tu ya Kenya class 7 hiyo ilikuwa tu ya maana. Nikiona aelewi na muomba simu naandika, ana translate kwa Kiarabu, anaelewa chenye nimemwambia. So ukipewa exit inamaanisha umetoka huko kwa uzuri, umefanya kazi vizuri na uko tena allowed kurudi tena mahali popote, hata kama ni kwa bosi mwingine. So mi nikakuja nikaanza biashara
Ukarudi. Wakati ulikuja, watoto wako walikufurahia?
sana juu najua wakati nilikuwa huko wanaona nilikuwa natuma, wanaishi maisha mazuri, sasa imechange. By the way my brother, hata nikwambie ukweli na musicheke, hata hii Wakenya wakisikia ni ukweli wa mambo. Mimi kabla niende Saudi Arabia sikuwahi shika elfu hata 15 hivi cash kwa mkono wangu, nilikuwa sijawahi shika cash tu hivi 15,000. Hapana. Nakumbuka pesa mingi nilishika 11,000 na nilikuwa nimeweka kutoka Januari mpaka Disemba, ile ya chama ya kukawana Disemba. Mnakaa chama sasa, mnaenda kukawana, ninapewa hiyo. Ndio pesa mingi nilikuwa nimewahi shika tangu utoto wangu. Sasa kuona watu kuona ni kazi ya maana, na hata haikuwa pesa mingi. Contract ya kwanza nilikuwa nalipwa kulingana na exchange 28 29. Alafu saa hiyo mimi ni mtu nimemjua Mungu. Kwa hiyo 28 9 natoa watakata kwanza transaction ya kutuma, alafu 10% mimi sikuwa napenda niibie Mungu mpaka na waleo hii yale ninapitia yote ninajua ni mapito na ni mtihani nitapita, na baada ya kupita mtihani najua kuna promotion. Hii si maisha yangu, najua Mungu ameniandalia mazuri mbele. Mimi muda nimefanya kwa Waarabu sikuwahi kula tithe.
Sasa umerudi.
Kuna maagent ndio biashara nilianza kufanya kwanza, ni kama Mungu hakutaka. Agent wangu mwenye alikuwa amenipeleka akaniambia, "Emily, sasa uko na experience, umekuwa huko, unajua kuongelesha hata wasichana, nataka uwe unanichukulia wasichana nje, ukiniletea nitakulipa commission. Msichana akisafiri na kulipa commission." Nikaanza hizo vitu na si huyo peke yake, nikashika maagent kadhaa.
Ulikuwa unawapeleka nje wapi?
Hao wasichana nikawa napeana wasichana wa huyo wangu mwenye alikuwa nipeleka Saudi Arabia, nilikuwa nampea kupelekwa Saudi Arabia.
Gulf.
Haya, nikapata mwingine wa Lebanoni, nikapata wakati wa World Cup, nikapeana hata nikatafuta vijana nikapeana wenye walikuwa wanaenda World Cup, lakini nikapata kiwango hata hao maagent si waaminifu. Umempea mtu amesafiri tena kukulipa mnafutana. Kuna mwingine hata tulikombania airport. Imagine siku nataka kujua watu wanasafiri aje, napata watu wako kwa ofisi ni siku ya kusafiri. Na unajua kama vijana kitambo wasafiri wanakuanga wameshalipa agent commission yao yote. Sasa ni agent akulipe kitambo, huyu mtu apande ndege, agent akulipe wewe mwenye ulileta huyo client. So mi naenda kwa ofisi kuona process yao, nakutana na watu wako na mabaki wanasafiri na mimi sijalipwa, huyu ashalipwa agent. Tukakombana tukakombana, na kuna kitu moja mimi huwa nashindwa ni kwa nini, ni kama machozi yangu Mungu sijua anaona maisha nimepitia ni machungu ama ni nini. My brother, mimi tu nikilianga machozi ama ukinitenda kitu mbaya, huwa uchukui muda upitie shida. Kabla nifike hivyo, baba ya watoto vile alinifanyia madharau. Do you know, kwa saizi hajiwezi. Aliniwacha akafukusana na mabibi za watu, alitungwa visu, kisu, alifikishwa hospitali akiwa hata matumbo ingine iko nje zilikatwa. Saizi maisha yake anytime, yani maisha yake ni ile tu ya kusongesha anytime tu unasikianga ako hali mbaya, hajiwezi, hawezi kufanya chochote. So huyo agent tulikombania airport, akanitusi, akakuja akafanya marekodi za uongo, aliwahi nikopesha pesa elfu sijui kumi na ngapi, siku ingine sijui nini. Hiyo kesi ikaenda mpaka ikakuwa police station, ananiambia enda chukua lawyer, sijui tuende wapi wapi. Nikaenda kwa magoti nikalilia Mungu, nikaambia Mungu, hakuna koti nitaenda, koti yangu ni mbinguni. Hakuna jaji atanifanyia hii kesi, ni wewe utafanya hii kesi. Ndugu yangu, najua baada ya one week jamaa alianza kugonjeka. After 3 weeks jamaa akakufa. Hata maclient walikuwa bado wako kwa mikono yake, nilichukua mapassport sawa akiwa mochari. Nilienda nikajieleza kwa bibi akanipea hizo mapassport. Na nikaona ni kama Mungu tu maybe ananionya vitu zingine. Watoto wa watu wanaweza enda wapotezee huko maisha vile kuna kuanga wazazi wa watoto, wazazi wa hao watu waanze kunilia, ama hata mimi watoto wangu wasikuwe na baraka, wapate laana zenye hakuna. Nikasarenda tu hiyo kazi, nikaachia tu hapo kabisa. Na vile niliacha, nikatafuta pia mimi tena ofisi ingine kwanza ya process ya kusafiri mara pili. So na kitu ilifanya nisafiri mara pili, kama maisha imekuwa ngumu, niko na my last son. Na kabla sijafika hapo, kwa watoto wangu watano, Mungu amenibariki watoto wenyewe wanapenda masomo, na si kupenda tu ati unajipendekeza, wanalazimisha kupenda, wanapenda na wanaperform. Kwa hao watoto watatu, watoto watano, watoto watatu wanakuanga number 1. Ile wana declare tu hivi mtihani, unatuma message ukiwa umekaa, unaona manduru zinatoka shuleni, wanasema mtoto wako ndiye ameongoza. Hii. Watu watakuwa wanasherekea, ndugu yangu, mimi sisherekei, nafikiria next step. Nikifikiria maisha yenye niko nafikiria next step. Mpaka hata walimu wananiuliza, mama fulani umekuwa aje silent, umechill aje? Nafikiria ataenda aje shule ingine. Unaona? So kwa hao watoto watano wanapenda masomo. Ni mtoto mmoja alisoma day school, huyo msichana wa 2018, maisha ilikuwa ngumu, off on, tunapika hiyo chang'aa, yani hakufocus, ndiye alipata C. Lakini mwingine amepata A minus, mwingine amepata B minus, mwingine ako form 4 amepata class 8 371.
Huyu last amepata 394, amefanya 2023 na hata haikukuwa marks yake by the way, hata mtoto alilia, tulipembeleza. So mlisikia ile marking ya wakati wa machoko, hata wengine wa shule zingine zilienda kotini. So mtoto mock ya mwisho ya zone ya mwisho, mtoto alipata marks 422.
Okay.
Kwa shule 32 alikuwa namba 2 kwa hizo shule zote, alikuwa mwanafunzi wa pili kwa shule 32. So wakati wali release mtihani mtoto akapata 394, tulipembeleza mtoto. Na nikamwambia baba yangu, ile marks yenye umepoteza nataka ukienda form 4 niletee A clean. Na tunataka tuombe upate national school. Na Mungu akatusikia, mtoto akapata national school. Mtoto vile wali release hiyo marks, niliongea na watu wenye walikuwa wamenipromise, mtoto wako akifikisha marks mzuri tutakusaidia scholarship upate mzuri sana. Watu wawili. So mimi nilikaa nikijua nilipromisiwa na watu wazuri. Mtoto kufika kiwango ya kwenda shule, hao watu wakaniruka, wakaniwacha kwa mataa. Watu wananiruka. Saa hiyo ni Januari. Nilihangaika nikaenda Equity. Hata hii kitu wakanitusu, wakaniambia mama, you are not serious. You are a joker. Hii marks ndio unakuja saa hii kuulizia mtoto scholarship. Nikaenda KCB. Hata hawa amepata marks ngapi, it's too late. My brother, nililia na saa hii unajua naongea niko na mtoto hivi na tuko na makaratasi. Mtoto wangu analia. Nikafanye nini? Hey. Crusade ilikuwa Kitengela. Nikapeleka mtoto ya Pastor Ezekiel. Nikapeleka mtoto, tukaenda mkutano. Hiyo mvua ikatutandikia huko na matope, nikasema Mungu, hapa stoki, mjiza wangu inapatikana kwa hii tu mvua. Na ilikuwa crusade pamoja na Holy Communion. So vile tulimaliza hiyo crusade kutoka, tukakuwa na maombi na mtoto tukafast. Mtoto bado hana amani. Mtoto kitu alifanya, alienda akachukua pesa penye nilikuwa nimeweka ya kulipa nyumba. Mtoto alifanyia Bungoma class 8, akaitwa Moi High Mbirure, Embu County. Huwa anashukia Runyenjes, sio njia ya Meru. Mtoto akachukua pesa akajipandisha gari. Saa hiyo naye mimi simu tena niko na shida ya simu, no communication. My brother, hiyo siku sikulala. Tulilia nyumba yote, tulishinda tukilia, tulilala tukilia, tunajaribu kutafuta mtoto haonekani. Akili ilikuwa inanikonga kwa ule wa kwanza mwenye alitaka kujinyonga ndio niende wapi? Saudi Arabia. Nikawa ninafikiria maybe mtoto anaweza amua kufanya kitu negative. Nashukuru Mungu aliye na mpango mwema juu ya maisha yangu. Mtoto alifika shuleni kitu 5. Pati mzuri principal alikuwa. Principal akauliza mtoto maswali, mtoto akajieleza, mtoto alifika shuleni. Huku tunatafuta mtoto, mtoto ameenda shule. Alivaa tu uniform, viatu za nyumbani na akashika makaratasi zake. Sasa principal kitu alifanya, mzazi ni mteja. Ni nini tutafanya kingine? Principal akaamua kutafuta head teacher kwa system. Simu hiyo makaratasi iko na shule mtoto mahali alifanyia, akatafuta head teacher kwa system. So head teacher akapatikana. Principal akauliza head teacher, niko na mwanafunzi hapa anaitwa fulani, japo kwa ni mwanafunzi aliperform, naona ni index 1. Unaweza kumuelewa? Na unakumbuka nikikwambia nikienda Saudi Arabia, principal alichukua mtoto, head teacher alichukua mtoto mdogo akaishi na yeye, alimuhurumia kuishi na wengine. So huyo mtoto ameishi na head teacher mpaka akafanya class 8 kwa mikono ya head teacher. Kwa hivyo principal akiuliza head teacher habari ya mtoto, head teacher alikuwa na full information, akaelezea principal. Principal kusikia hivyo alikuzwa.
Principal akaambia tu head teacher, tunaona fomu yako amekuja nayo, lakini iko tu hivyo, haujasign, haujafili upande wako, tuna scan tukutumia online, ujaze usaini uturudishie. Principal akaambia mwalimu mmoja, chukua fee structure enda fanyia mtoto shopping. Akakuja akafanyia mtoto admission, mpaka leo mtoto ako shule. So hiyo kitu iliniumiza. Mtoto alisaidika, lakini kitambo tupate habari. Nilipata siku ya pili ndio mtoto akajaribu kupeana peana manamba na anajua kwa familia, ndio nikapatikana. Alafu huyu mwenye alikuwa pia, walikuwa candidate wawili, huyu akifanya class 8, kuna mwingine wa form 4 ambaye amepata B minus. Kwenda university ikuwe tena shida, na huyo huyo ndiye alitaka kujinyonga, huyo huyo ndiye amesoma miaka 6 ndiye atoboe kufanya form 4. Nikasema tena asikuwe na challenge wakati wa kwenda wapi university. Nakumbuka huyo mtoto wa class wa form 1 akikuja half term, my brother niliuza meza ndio nipate fare kumrudisha shule. Maisha tena imerudi zero kabisa. So ndio nikaamua hapana. Hiyo Januari tena ndio nikafanya nini? Nikaanza process ya kusema nirudi wapi? Saudi Arabia. Ambapo venye nimeenda Saudi Arabia, my brother, hii nitasema hata Wakenya wakisikiza, sitasema kwa sababu nikimaanisha Saudi Arabia ni mbaya, siwezi nikadharau, maana kuna step imenisongesha, na simaanishi Waarabu ni wabaya, lakini challenges ziko, ama ni bahati. Mimi vile nilifika kwa hiyo contract ya pili, mimi nilianza kuteseka na siku ya kwanza. Ya pili, niliingia kwa hiyo nyumba saa 11 asubuhi, nikaambiwa nitengeneze chai niende nilale, niamke saa 6 ya mchana nianze kazi. Vile niliamka saa 6 ya mchana, nilifanya kazi mpaka saa 7 ya usiku. Kuenda kulala saa 11 nimeamshwa. Kumbuka nimetravel kutoka Kenya, nilishukia Jeddah huko ni Saudi Arabia. Hiyo ni saa 5. Tunatoka Jeddah saa 7 tunaenda Capital City Riyadh, nafika masaa 9. Nikapumzika kwa ofisi saa 2 ya usiku ninawekwa kwa basi na travel 8 hours kwa town yenye nilikuwa naenda kufanya kazi 8 hours kwa gari.
Hey.
Yes, bus. Wananikujia 5 wananikujia kitu 4, nafika kwa nyumba 5. Napumzika tu, kukunywa chai napumzika kutoka hiyo 5 mpaka saa 6. Ufanye kazi mpaka saa ngapi? Saa 7 ya usiku. 5 umeamkia. So unaona nilianza kuteseka na siku ya kwanza. Na hivyo ndio ilikuwa. Hivyo akitoka huko umefanya kitu hata kama impendezi, si boss anaweza kukuita akuulize umefanya hii kitu itike. Na kama ameona makosa anakuambia hapa hujafanya vizuri, next utarudia. We utapata vitu imemwakanisha. Unaona kama nimeko umeosha, utapata amemwaka hapo masabuni mabofu, ametoanisha vitu, amepangua, ametupatisha huko.
Madharau tu.
Kimadharau hivyo. Hii ni aje? Yaani anafanya vitu yenye nikaona tu huyu kweli anataka kunitesa. Kutoka asubuhi mpaka jioni unapata mtu mmoja amevaa nguo 5. Akifaa anatoa anatupa hapa, akifaa anatoa. Naambiwa kuosha ni daily, kupika pasi ni daily. Na kazi nimepangwa, nyumba ni ground, first floor, second floor na iko pana. Unapata floor moja iko na floor, iko na rooms kama 7 ambazo ni pana na hakuna room iko na carpet. Ninaambiwa niwe na mopu room zote, choo nioze zote, kabati napanguza daily, na nyumba za Waarabu ni kubwa. Jikoni iko kama sitting room ya mtu mdosi wa Kenya. Imesunguka kutoka kwa mlango ya kwanza mpaka hivi na zinaenda mpaka juu. Naambiwa kabati pia inaoshwa kila siku. Yaani siku nilichukuliwa na ofisi nilikuwa kama kilema, mikono iko tu hivi, natembea miguu hata haifiki chini vizuri, mwili imeisha kuisha. Nilikuwa ninanyoroshwa na menzo, mikono imejikunja hivi, ni kama mtu nashikwa na stroke.
Walikuwa na kuchapa?
Hawanichapi, lakini ile kiwango ninaambiwa nisukue kitu, nimesukua mpaka mikono ime Mizizi imekata, imechikunja hivi, imezoea sasa. Yani hii kidole ilikuwa yani nilifika kwa ofisi nikiwa nafanya hivyo kazi mzito, chakula haikukua kwa hiyo nyumba ya kutosha.
Una shida kwa maji.
Sincerely speaking, maybe natumia vinywaji na vinywaji ya huko haina kitu escort mzito kama chapati za Kenya, ama unaweza pata hata ngwashi ama kidheri. Hapana, ni tu vitu kama tuskonji na baby haitoshi. So mwili iko weak, kazi ni mingi. Sometimes wanangoja umelala ndio wanaenda kwa ma restaurant wanabeba vyakula au wanakula wakati umelala. Utaamuka tu unaona makaratasi hapo vile wamekula, wamewajanisha, ni wachafu hata hivyo. Wamemwakanisha tu ndio ujue, oh, walikula nyuma yangu. Na uwezo wauliza, si ni boss, hakuna vile utaanza kuuliza. So ikafika kiwango nikaenda, ilishindikana kabisa. Mimi nikasema sifanyi na sifanyi, sifanyi. Nilisimama kwa jikoni na vitu zangu, sifanyi. Akapikia bwana yake simu akakuja. Nikamwambia sifanyi. Na nimepiga simu sasa nasema naenda. So wakanirudisha kwa ofisi, tukafanya kesi, ikamshinda. Ofisi wakasema mlipe pesa yake, akapeana salary zangu, yeye akaenda. So ofisi pia iko na challenge. Hiyo ni mwezi wa 8, watoto nitakana waende shule. Nakumbuka secondary school, primary walifungua tarehe 26. Mimi narudishwa kwa ofisi 22nd. Niko na wa university huyo. Kurudishwa kwa ofisi, sikujua chenye naenda ku happen juu ni mara ya kwanza. Si nimekuambia ile contract ya kwanza nilikaa vizuri. So mimi nilikaa na boss wa kwanza mpaka vile alinirudisha airport, tukahakiana, tukalakiana vizuri, tukahakiana vizuri. Sikujua kunaendanga hivyo. Mimi ninaenda kwa ofisi nikijua nitacommunicate na watoto wangu, niwaambie kile imehappen, niwapange. Vile nilifika hostel tu hivi, ako matron ni Mkenya. Simu, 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 sijui nini nini, hiyo baki tuangalie kama kuna pesa utanyang'anywa nini. Hivyo ndio kulienda, watoto hawakujua chenye ili happen. No communication, no money, mama ameenda mteja, hawajui nini imefanyika kwa mama. Hiyo hostel yenyewe totally, sincere speaking 100%. Hakuna tofauti na cell. Umenyang'anywa hivyo vitu zote, hakuna kuona hata gate. Hata mlango wa gate hautaona. Mko juu huko, mumesukumwa huko. Ukikonjeka hakuna dawa, hakuna hospitali. Upande wa kukula mnaishi njaa. Mwenye ako na pesa ndiye atatuma huyo matron amletee kwa pesa yake chakula kama anataka kukula mchana. Mtashinda njaa mpaka jioni, mnaletewa mchele wenyewe mnachipikia, mnahesabiana kila country ziko huko. Sasa wametukawa room na country yake, wa Kenya, Waganda, Filipino, wa Indonesia, Sri Lanka, kila room na hivyo. So mnaletewa kila country kamchele kiasi fulani, mnachemsha na chumvi na maji. Nilikaa karibu 9 days bila hata kwenda choo. Juu hakuna chakula unakula ikienda kwa tumbo, ndio hata mashine ama usikie kwenda choo, hakuna. Kwa hivyo nilikaa kwa hiyo nyumba kama seli hivyo. Siku ingine nikakuwa depressed, hata mimi niliambiwanga tu, Emily, umefanya vituko, nilipika nduru nini nini, mpaka mkubwa akakuja. Mkubwa kuja akaniketisha, nikamwambia shida yangu yote yote, na wakapika mpaka simu Kenya. Nikawaambia tu ninataka niongee na ofisi yangu ya Kenya, na ikifanyika vile mimi ninataka, ninaweza vumilia kwa hiyo hostel mpaka vile nitapata bosi mwingine. Mimi kile ambacho inafanya nikuje hapa Saudi Arabia ni watoto, na haswa sana ni school fees. Sasa hiyo watoto wangu nimewacha kwa rental, hatuna communication, sikuwahi waambia chenye imehappen. Hili ni wiki la kufungua shule. Watoto wangu watakosa kwenda shule, wajiingiza kwa kambani mbaya, ni watoto vijana. Waijiingiza kwa grupu ya kukunywa futa bangi ama kuiba. Mimi nishikie mtoto alishikwa ako seli ama mtoto aliuawa kwa wizi, iko na faida gani?
Munisaidie tu niongee na ofisi yangu ya Kenya, kama wataweza kunipangia watoto, mimi nitavumilia. Hata kama watatumia pesa kiasi fulani, mnikate nifanye nini? Niwatumie, lakini watoto wangu wasikose kuenda shule, wakae kwa rentali, wakae kwa nini, kwa town, wakati wengine wako shule. So wakanifool. Nikaongea na ofisi ya Kenya. Wakaniambia, Emily, tumesikia kweli, tumekuelewa kabisa. Tunaelewa kile kitu inafanya uko depressed. Kweli huna wazazi, watoto umewacha peke yao, watoto wako shule, tumekuelewa mama. Hata kama umepika nduru ukafanya nini, tumekuelewa. Tupee namba ya watoto wako, tuwapange, tuhakikishe watoto wako wapi? Shule. Na unajua naongea hivyo nao, simu yangu imekataliwa vile nakwambia ni seli kabisa. Sioni simu. Communication ni simu ya huku na ya ofisi. So mimi nikatulia kweli kabisa, nikajua ofisi imepanga watoto wao, wamenipea na wameniuliza kila mtoto mahali amefikia, namba zao, nimewaambia. Hey, walipigia tu watoto simu kuwauliza wako aje wake hivyo, bila hata ndururu, bila single shilling. So mimi kujua ni nini ili happen, nilivumilia mpaka vile nilipelekwa nyumba ya pili. Nikaambiwa na ofisi ya Kenya, walinifuli ati ni utaratibu ya hiyo ofisi ya hiyo agent, ukienda ukimistreatiwa na wamekulipa pesa yako iko kwa ofisi, huwa wanaweka mpaka vile utaenda kwa agent mwingine ndio ufanye nini, upewe hiyo pesa. Na kama unataka kurudi watatumia hata hiyo pesa kukulipia nini, air ticket. Sasa wacha tukusaidie watoto waende shule, ukipata bosi hiyo maneno itakuwa tu sawa. Kuna wale walikuwa wanapika manduru tribe zingine, wengine wanakonjeka, wengine yani kila room ilikuanga na challenges zao. Wengine unajua wakishaona hali imekuwa mbaya wanaficha ficha. Wanaweza ambia watu wengine wanafungiwa milango ndani washughulikie huyo mwenye amepatwa si shida, wataki muone mtafanya nini, mtasema. Hata sababu ya kutunyang'anya simu, wanajua zile vitu zinafanyika kule, vituko zinafanyika kule, vile watu wanakonjeka mpaka wanakufa, wanajua tutachukua vitu tuweke wapi? Hewani, kwa mtandao. So hiyo ndio sababu tunanyang'anywa simu. Kwa hivyo wakiona rumu fulani kuna kitu inafanyika ambayo italeta shida, hawa matron, kila country iko na matron wao, mnaona wanakuja wanawalokia ndani, washughulikie, wamalize hizo, wasolve hizo maproblem, ndio mrudi normal. Ama inafanyika hivyo na hiyo siku kuna Wakenya wanaingia sasa, wataki hao wageni waone vitu inafanya, mnasukuma huko kama 30 floor. Sasa mna vituko huko, mambo inafanyika tu. Kuna venye walikuwa wanacheza hivyo, lakini wanapitia mashida. Wengi walikuwa wanaweka manduru, wengi wanalia, wengine wanaamua kupiga simu kwa wenye wako na familia yao kama baba na mama, ama wale wanajiweza, wanakatiwa air ticket huko, wanatumiwa tu. Sasa ofisi inawarelease wanaenda. Kama wamechoka na mateso, njaa, ama umekonjeka, hali ni mbaya, hujapelekwa hospitali. Yes.
Ukaendaje ndio utoke huko?
So vile nilipata hiyo nyumba ya pili, nikaenda. Wacha sasa, huko ndio nilisafiri mbali 14 hours kwa bus, karibu kwa mpaka Jordan na Saudi Arabia. Tulitoka saa 2 ya usiku, nilifuka the following day saa 4 ya usiku ya mchana nikafika. Kufika huko huyo mama, okay, vile niliambiwa nitapewa kwanza hii pesa nikipata nyumba ya pili. Saa ya kuondoka nikaitisha pesa yangu, nikaambiwa utapewa after 7 days. Nikauliza nitapewa aje na nitakuwa kwengine, ati tutatumia huyo boss wako. Nikatii, nikaondoka, nikaenda. Kufika huko, yani mikosi imeniandama tu, na siku 2 naona hali si mzuri. So siku ya tatu huyu mama alikuwa kama mlemavu anatumia wheelchair. Siku tu yenye aliniambia ni mumassage, ndio nikaona huyu mama anapanua mikono ananiambia fanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Nikamuuliza what? Nikanyamaza. Nikamwambia haiwezekani. Akanyamaza.
Tena siku ingine akaniambia, ai, mimi nikamwambia Kiarabu juu najua kidogo kidogo. Nikamwambia mustahil, mustahil. Mafi, mafi, mafi. Ana Kenyan that is, yani nikamwambia kwa nini laana? Haram, haram. Nikamwambia haram. Kufanya hiyo kitendo ni haramu. Okay. Akaniambia nitaambia familia yangu. So mimi nikastuka, nikaona tu, nikawa don't care. Sasa atasemaje vitu kama hii aibu? Kumbe mama amecreate makosa. Makosa ya kwanza alisema mimi nimempeleka nje, nikamwacha huko na hana uwezo wa kujirudisha kwa nyumba. Na jua ya huko ni kali. Hata kuna wale watu wanakufianga kwa nje wakikimbia jua ya huko. Sijui kama mmewahi sikia historia jua ya huko. Si ni desert. Wakati wa jua ni jua. Unafikiria tu ni moto iko kwa mwili yako. Wakati wa baridi ni ice. Baridi ya mwisho. So akawa akaniripoti hivyo, nikafanyishwa, nikakaitishwa na familia kikao, nikajiokoa. Ya pili tena akaleta akacredit kesi ingine. Akasema, akaleta hii statement. Nilimweka kwa nyumba, nikaloku nyumba, nikafunga madirisha, sikuweka AC on. Na ako na kifua sometimes kupumua. Hey, hiyo ikakuwa serious. Ilikuwa serious mpaka ripoti ikafika wapi? Kwa ofisi ya huko sasa, agent wa huko. Naona napigiwa simu mpaka kwa ofisi. Nikaambia vitu kama hizo mimi sijafanya. Unaona? Na kulingana na Waarabu ama Waislamu, kuna makosa ukipatikana nayo ni kuuawa. Hakuna solution nyingine, ni kuuawa direct. Hata wenyewe kwa wenyewe. Saizi huyu ni dada yako, mtoto wako wao wanafanya tu, hata wawe kwa hiyo maji bahati mbaya, maybe asukume mtoto mwingine na akufe. Unaona? Waka amefanya ule wa huyu akufe, waka atauawa mara 30 30 hapo hapo. Yes, watalipisha tu, watamuua hapo. Huyu vile anazikwa, huyu pia anazikwa. So kuna makosa kule Saudi Arabia yenye ukipatikana nayo hakuna mambo ingine, ni kuuawa. Kwa hivyo nikaona huyu mama mahali amenielekeza, na mara mingi hata Wakenya wengi huwa tunafuatilia juu tunakuanga kwa mitandao, tukua huko, wenzetu wenye huwa wanapata shida huwa wanatangulia kutuambia sisi, maybe mlisafiri kama wasichana wa 10. Kitambo story ifike kwa agent, unatangulia kuelezea wenzako, mimi nasikia hivi, napitia haya na hapa na hapa na pale kuko hivi, hii ndio inafanyika kwangu, nimefinyika sana. So wenye mko na nafasi juu ikifikanga hapo maybe unasimishiwa wifi ama unapimiwa, hauna wakati wa communicate vizuri, unaambia wenzako mjaribu mcommunicate na agent wangu, mumwambie mimi siko safe hivi hivi kwa nafasi, ama mkiona mambo imeenda hivi nimiko off, mjue hiyo ndio mambo napitia. So tumeweza kupata hizo mastori mara mingi, hivyo mnastukia Mkenya amepoteza maisha. Niko aware, najua njia yenye watu huwa wanapoteza maisha yao Saudi Arabia ni gani. Kwa hivyo nikajua hapa mahali naelekea mimi napoteza maisha. Na nikaambia Mungu ile tu siku nitatoka kwa hii compound, hapo ndio nitaweza kutoka kwa hili boma. Haijalishi sijapata pesa yangu. Sasa hiyo ofisi bado imekwamilia ile pesa ingine. Nikasema haijalishi, maisha muhimu kuliko pesa. So ile siku yenye nilipata nafasi ya kutoka kwa hilo boma,
Akikuwekelea hivyo ulikuwa unafanywa nini?
Hao familia wataongea, yaani wanakuwa wakali hivyo, wamekuripoti kwa ofisi. Saa hiyo maybe hata chakula upewi ama ufanyishwe kazi mingi, yani tu kwa hiyo nyumba hutakuwa na amani, makelele, wamesanyana wote. Unaona? Mwarabu hata akikutunga kisu huwezi jua, anaweza ongea tu kimchezo hivyo na anakumaliza ama akuwekee sumu. So vile nilitoka kwa hiyo compound, kitu ya kwanza mimi nilikuwa nimetime passport yangu niko nayo na ajui. Vile nilitoka tu kwa hiyo compound nikapiga nduru. Vile nilipiga nduru, Waarabu wakaniuliza ni nini, wakakuja watu wakaja hapo. Wakaniuliza ni nini.
Nikawaambia mi nataka nisaidike, nimepata shida penye nimekuwa. Wakaniuliza unataka uenda kwa ofisi? Nikasema no, mniitie polisi. Nikapelekwa, nikajieleza, wakaona ma statement yangu, wakasema first wanipeleke hospitali waone kama niko sawa. Kurudi nikaambiwa niweke fingerprint ndio waone sisi, ni reflect kwa system, wajue ofisi ilinileta, ilete jina ya ofisi na huyo boss. So ikawa hivyo, waliita, walipigia ofisi simu, wakawaelezea mambo yangu, wakakubali ni hivyo, wako aware ni hivyo, hata pesa zangu wako nazo.
Same.
Waliitwa hawakukuja, bosi alifunga simu. Mimi ile communication yangu okay, vile walisikia niko police, ofisi ikapigia ofisi ya Kenya. Ofisi ya Kenya ikinitafuta, askari ndio walikuwa na simu yangu kupata, nikapata nimetumiwa voice. Mimi kureply nikawaambia as I am talking now niko deportation. Hivyo tu alinijibu tu, Emily, kwanza usiniongeleshe sijui nini nini nini, kama tumeshughulikia watoto wako saizi unaona kwenda deportation sijui nini nini nini. Wewe ulisema tusaidie watoto, tumesaidia watoto, saizi umeenda police station. Na kani block. Hiyo ndio ilikuwa communication yangu ya mwisho. Nikaona nilituma, naona katikika moja kamoja, nikienda imo inaniambia mtu ako online. Unaona, nikirudi WhatsApp nikituma ile picha ya imetoka.
Kumbe yeye ni mjanja hivyo.
Picha imetoka, kirudi imo ako on. Nikasema simlazimishi, wacha sasa nipaki na Mungu wangu kwa magoti. Mimi nikakaa deportation nikiomba Mungu, nikiomba Mungu, na ile kitu ilitishia serikali. Niliona hapa kumekuwa kunoma, ofisi yangu imenifungia simu. Wale ofisi ya Saudi Arabia haijakuja kwa serikali kutatua shida yangu. So mimi nikasema ni mu. So wakati au mamatron wa deportation walikuwa wanaleta chakula, wanarudi wanapata sijakula, wakajua huyu mtu anataka kujiua, anataka asikule ajiue. But I was praying and fasting. Nilikuwa tu chakula inakuja, mimi naiweka hapo, mimi naendelea kuomba nafunga nikiomba. So hapo ndio wakaona na ninaomba. Wakati mwingine wanakuja nimejifungia kwa room peke yangu, ninaomba mpaka kwa sauti. So wakawa wanasema huyu mtu juu ile unaomba mpaka unalia, unasikia tu yani mwili mpaka hata inatetemeka. Wakaona huyu mtu atakuwa ataleta shida. So serikali wakaamua tu mimi peke yangu ndio nilitolewa hiyo siku. Niliambiwa tu kama usiku kwamba Mkenya, matron mmoja wa Uganda ndio asema, Kenya, you are traveling tomorrow. So just eat, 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 you will die, eat. You will travel tomorrow, you are traveling. Okay. Hiyo ni saa 2 ya usiku. Mimi nikaanza kujipanga. Kweli kufika saa 6 ilikuwa Saturday, ni weekend. Lakini kaona tu mtu mmoja akakuja akaniambia, Kenya, Kenya, come. You are traveling, you are traveling. Okay. Wakaleta driver, mimi hivyo ndio nilisafiri bila single shilling. Nikakuja nikalalia Dubai hiyo Saturday. Nikatoka Dubai Sunday asubuhi, nilifika Nairobi Saturday, Sunday mchana saa 7, 22nd September. Nilifika JKIA, mimi sijielewi. Sijielewi kabisa. Hata hao watu wa taxi wakajaribu tu kubebe tu bure, tueleze mahali tunaweza kupeleka tukubebe bure tu. Mimi sijielewi. At long last tu ndio wakaniambia please jikaze tu ufike pale, hao maaskari wakusaidia. Sasa tukaenda, hao maaskari wakasikia story yangu, na kumbe wamemitizwa kesi sana. Wanaletewa waendazimu kutoka Saudi Arabia, vilema wenye wamefunjika, ndio wawatafutie usaidizi. So hao maaskari wakakuwa wazuri, wakanipembeza, wakanipea chakula, nikalala hapo.
Sasa
Okay, vile nilitoka huko nikakuja, waliniambia nipikie watoto, nilikuwa nimewaficha, sikuwa nimecommunicate nao. Nikawaelezea watoto kupata story, niliwadanganya bosi wangu amekufa na hakuwa amenilipa. Watoto pia wakastuka. Nikawauliza mko wapi? Wakanielezea, mama tuliuza vitu juu ya watoto kuenda shule. Huyo sasa mwenye Ilikuwa aende shule, hakuenda shule, alipanga wengine. Hatuna anything, hata watoto wakifunga shule hawana mahali wataenda. Nikashtuka. Hivyo hivyo watoto pia wakakuwa wameshtuka, wananiuliza mambo machungu na ni haki yao. Huyu mwenye anatakana aende university alikuwa amefikia hiyo mwezi wa 9 ataenda late. Kusikia story, mtoto aliniuliza maswali magumu, mam, mbona uliniwaste miaka 6 imekuwa hivi? Ikaniumiza. Kitu nilikuwa nimetaka nikunywe sumu, lakini nikaamua, nilikuwa na shilingi 1000, nikaamua kwenda kwa Pastor Ezekiel aniombee. Kweli nilimiti Pastor Ezekiel, nikamweleza shida zangu, akaniombea. Na nikifika huko pia nilifika bila chochote. Nilikaa huko 2 weeks, sina chakula, sina pa kulala, nalala kwa mafaranda. Asubuhi ndio nikuje kanisa, niwoke kwa mabathroom za kanisa, nikuje kanisa. Jioni ibada ikiisha, naenda tu kwa mafaranda za watu, kwa barabara, kwa vichaka hivyo. Vile nilichoka, nikaenda na nikatembea nikilala kwa barabara mpaka Mombasa. Nikalala Mombasa kwa street siku 3. Nikapata msaada kwa mama fulani huko Mombasa, akanilipia, niko na ticket mpaka saa hii. Nikarekea hapa Nairobi, nikafika tarehe 19 mwezi wa 10.
Pastor Ezekiel alikusaidia nini?
Alini advise baada ya kusikia story yangu na akaniombea tu. Na nikamuogopa kumuomba hata pesa, nimwambie nalala njaa. By the way, hiyo siku nikiongea na yeye ilikuwa siku ya 3 bila kukula na sina chakula. Baada ya kuongea tu na yeye ndio mtu mmoja akanipea the following day shilingi 1000. So hiyo maneno ikakuwa ngumu, nikatembea polepole nikiwa nimelemewa na njaa na mahali pa kulala, nalala msituni. Nikikuja kuna kitu nilikuwa nalala nayo hata msituni. Nikifika hapa Nairobi watu waliona vile ilikuwa inafanana, vitu imejaa hivi. Nilitembea nikilala kwa njia mpaka nikafika Mombasa hivyo, ndio nikapata mama mmoja kwa street akanisaidia kufika wapi? Nairobi. Kufika Nairobi nikakuja hapa Parliament ili nipate msaada kwa MP wangu. Nikaambiwa wameenda recess. Sina nyuma na mbele. Nikaamua kukaa kwa, nikajieleza kwa maaskari wote shida zangu, nikaambia mimi si mtu mbaya. Wanasema wewe hujatumwa na Alshababu ulikuwa hapa Mbomu. Nikaambia hapana. So nikatoa madokumenti zangu za watoto, kweli wakanihurumia mpaka makaratasi ya deportation. So niwakale utavumilia mpaka recess 2 weeks, nikasema nitavumilia. Kweli nilivumilia. Wakati walirudi nikaenda reception nikawajieleza. Wakatafuta PA wake John Makali, Bungoma County, Kanduyi Constituency. Tukaongea na PA, akaona makaratasi zangu, hata akashtuka watoto wana perform vizuri. Akaona makaratasi ya deportation, passport yangu, nikamwambia ID ndio hii, unaweza weka IEBC ujipitishe, mimi ni voter wenu. Akajipitisha, akaniambia wacha mheshimiwa ako kwa safari anarudi kesho ndio utammeet. Tuone vile unasaidika. Na kabla umeet mheshimiwa, mimi nataka niongee na mheshimiwa, tusimamie watoto upande wa education. To make sure watoto wote wanaenda kukamilisha masomo. Hata huyo mwenye ako university kama hujalipa fee ya hii semester, mheshimiwa aandike barua kama hatakuwa na school fees cash, aandike barua iende kwa hiyo university, mtoto asinyimwe mtihani. Alafu nakupea namba ya PA wa senator. Nataka uende vile umejieleza hapa mama, umeongea vizuri, enda ujieleze huko. Senator naye akusimamia upande wa nyumba na kupata chakula, utafuta hao watoto Sasa hiyo watoto wamefunga sasa shule, nikitoka Mombasa watoto wamefunga shule. Sijui watoto wako wapi. Huyu mdoka alipewa fare na principal wake, sincerely speaking, na akasaidika na mama ya mwanafunzi mwingine.
Okay.
So nikafanya nini? Akaniambia senator asimamie nyumba na chakula, hao watamake sure watoto wamesoma, alafu watafute njia vile nitapata nini kazi. The following day yenye niliambiwa nitaitwa ni meet PMP, sikuitwa. PM yenye nilipewa namba wa senator, yeye alikuwa ananiongelesha na madharau. Siku ya tatu niliamua kupigia PA wa MP. Sikuona mkiniita, kuliendaje? Akaniambia mheshimiwa alisema hana uwezo wa kukusaidia. Last communication na hao watu ikawa hivyo. Na mimi nikasema sina mahali pengine pa kuenda, watoto wangu sijui wako wapi, sina uwezo wa kuwatafuta juu hata fare sina, na wakipatikana sina nyumba, sina chakula, sina mahali nitaanza maisha nao. As I am talking kwa sasa, watoto wengine hata sijai ongea nao mpaka sahi. Wengine tunaongea nao lakini walijitetea kivyao. Wenye wako na uwezo kufanya hata vibarua walijitetea hivyo.
Na sasa mami,
Mtoto mdogo mwenye alikuwa amesaidiwa na mtu, imebidi alisikia na hata akatafuta namba yangu tukaongea, akajua niko Nairobi. Alifika Nairobi juzi, jana asubuhi, alitravel usiku, jana asubuhi saa 11 simu yake ndiyo iliniamsha ya driver wa gari. Akasema mamu, nimefika, niko Afya Center. Nikaona aibu, lakini singewacha mtoto aibike. Nilienda kuchukua mtoto wangu kwa hiyo hali yangu tu kutoka kwa street, na nikajaribu kujipretend kuleta lugha ingine mtoto asijue niko kwa street. Nikaambia watu wenye huwa hata wananisaidia kwa street vile iko mtoto anakuja. Nikaambia mtoto anakuja, mkipenda munisaidie huyu mtoto anasomea scholarship ya principal, hata akienda bila chochote munisaidie tu, mchangie fare aende shule, nimpandishe kabla ajue niko kwa street. Itamuumiza. Na nikisema itaniumiza, ama watoto wangu wajui penye niko na mimi sijui penye wako, niliogopa kujieleza kwao.
mtoto wako alikuuliza unaishi wapi?
Mtoto hakujua. Nilimwambia mimi, aliona watu wengi wananijua, akawa anataka kuniuliza maswali. Nikamwambia mimi nakujanga kuomba kazi hapa kwa parliament, na huwa wananiambia nikuje kila siku kila siku, angalau wajanipea hiyo nafasi. So imefanya watu wamenijua wengi. Unaona, huwa nakuja kila siku. So watu vile waliona huyo mtoto pia wakakuwa wazuri, wakachanga changa pesa haraka, nikamrelease akaenda. Haku notice anything but alikuwa na huzuni. Kuna niliona tu hakukuwa sawa sawa.
Sasa nikuuliza mami, unaishi hapa ukigoja mbunge bado?
Mimi nilisema nikienda kwa street ingine maybe naweza hata uawa na wakora, na kwa street zingine wanaweza niona kama mimi ni mama mkora ama ni ule mama tu wa kuombaomba ama wale mama wanafiki. Na nikienda tena huko kwa hiyo stress nitapitia, maybe hata inaweza fika kiwango nikunywe sumu, nitachoka na hiyo machungu hata nikunywe sumu. So nikaamua nikae kwa hiyo street. First thing, kitu ya kwanza nikuwe safe, security wako, maskari wako kwa wingi. Kitu ya pili, serikali na huyo MP wangu wachipitishe tu kweli niko hapo na sijapata usaidizi na ninahitaji usaidizi mpaka kwa watoto.
Ulipataje nafasi hapo? Mwenye duka alikukubalisha aje ukae hapo?
Hapo mahali hiyo duka haifanyi kwa sasa, ilifungwa ni kitambo, ni vacant, haifunguliwi. Yeah. So security supervisor hapo walikuwa tu wanakuja wanahoji, mtu akisikia story yangu inamtouch, inakuwa ni uchungu.
Hapo ndio unalala?
Nashinda hapo mchana wote, nalala hapo. Kutoka kwangu ni kuenda maybe kama ninaenda kujisaidia. Na lu pato ni challenge, naenda huko chini karibu Muthurwa kwa ofisi ya Ina Coach, najifanya tu mimi ni msafiri ama shughuli kama yao wa kwenda kuchukua parcel. Nikimaliza shughuli zangu tena napanda polepole narudi.
Sasa unaogea wapi?
By the way, nimepitia challenge kwa hiyo barabara. Mimi wakati mwingine hii mwili inaweza shikana mpaka nasikia uchungu, yani nakosa comfortable, nalia juu ya kuoga.
Sina mahali pa kuoga, kuoga ni pesa, sabuni sina. Inabidi nikienda kwa choo vile naendanga hivyo, niko na chupa, natembeanga na chupa ya 1 liter ama 1 liter and a half. Maji hapo haikosi. Nikienda kwa choo nione tu watu hawako, natoa nguo najimwagilia, najimwagilia, bora nisikie mwili umeshika maji tena nafaa nguo. Challenge kubwa ni wakati niko kwa siku za wamama, nikiwa period kwa hiyo barabara nakipitia, sina pesa ya pad maybe. Saa hiyo flow imekuwa ni flow, una flow mpaka unasikia ana uko comfortable na vitu kama hizo, unajua tena ni kitu yenye huwezi tuambia kila mtu niko hivi mnisaidie. So imekuwa challenge nikiwa kwa siku za mama, nikiwa period, huwa nalia machozi, naambia Mungu, hii kweli ni mtihani gani? Najua ya kwamba Mungu niko tayari kuvumilia mpaka nipite huu mtihani, lakini inafika wakati Mungu ni uchungu, inakuwa ni ngumu, Mungu inaniumiza. Ha? Kuoga ni hivyo ni shida, kufua nguo ni shida. Kuna tu mama mmoja alinipea ruhusa, anaishi Landimawe. Aliniambia kwa sababu mimi nafanya kazi na unajua Nairobi huwezi amini kila mtu hata kama ako kwa shida. So huwa ananiambia weekend peke yake ndio ninaenda kufua nguo kwake na nioge. Kwa hivyo huwa ninaoka Saturday na Sunday, nifue nguo nirudi jioni kwa street yangu. Hapo hapo kwa street, Parliament Street, hapo ndio makao yangu, narudi kulala hapo. Kukula ninaweza enda hata siku ngapi, tatu ndio nipate chakula. Saa hiyo mtu anakufanyia tu Samaria ndiye akupee chakula, maybe amekuletea chakula ime expire. Unajua tu mtu akusaidia utapewa chochote. Hiyo chakula tena ikufanye uanze kuharisha. Choo iko mbali. Yaani unalia machozi, unaenda kwa choo inabidi ukwamilie kwa hiyo choo hata 5 hours. Juu unafikiria unaweza toka usipate tena nafasi ya kurudi hapo. Ama kutoka hapa Parliament Street mpaka huko chini Muthurwa ni mbali, utakuwa umejiharia.
Okay.
Ikifika usiku baridi naye imekungojea. Hii baridi ya Nairobi sijazoea, na mimi si mwendazimu.
Sasa utakaa hapo hadi lini?
Hakika wacha niseme ya kwamba sijui siku ya kutoka hapo, lakini kile ninaambia Mungu, hata na mimi siku moja nitoke hapo, nipate nyumba, nitafute watoto wangu, nikae tu na watoto wangu. Niko na imani, lakini sijui nitatoka lini. Ingalau ni uchungu. Mimi huwa nasikia uchungu kukaa bila watoto wangu kuliko ile shida napitia kwa hii barabara. Raha ya mzazi ni kuishi na watoto wake. Amani ya mzazi ni watoto. Ukitaka kumaliza mzazi, kuza watoto. Upendo ama urembo ya mzazi ni watoto. Wakati mtoto ako salama, wakati mtoto anasoma, wakati mtoto ako na afya, hiyo tu ndio urembo na amani ya mzazi. Kwa hivyo wacha tu niseme hivi kwa ukweli, Wakenya wanaonisikia pamoja na viongozi wangu, hata huyo MP mwenye aliniasumu ajue mimi saa hii sina amani. Inafikanga mahali najiuliza, Mungu, hivi ndio nitaishi na nitaishi hivi mpaka lini? Ningekuwa simjui Mungu, ningekuwa nimeamua kujipoison kwa hiyo barabara. There is time nilikuwa nasema hata wanipate tu nimekaukia hapa. Ndio hao juu viongozi wengi wanapenda kufanya mchango wakati mtu amekufa. Wanapenda kutoa pesa zao ama usaidizi wao kwa matanga. One day hata niko na message nilitumia MP wangu. Nikamwambia unataka nikufie kwa hii street ndio utoe usaidizi wako kwangu. Niko na hiyo message sijai futa. Na alireply, si ati hakupata, alipata mpaka akareply.
Kasemaje?
Akanijibu, ondoka kwa hiyo street uende nyumbani. Hiyo ndio jibu, nitakuonyesha hiyo message niko nayo mpaka leo hii.
Hamna familia yenye iko huko mashinani ama boma yoyote?
Mimi wazazi walikufa, na vile nilikuwa nasema natoka kwa polygamy kulingana na utaratibu wa Waluya. Waluya si kama kabila tribe zingine. Mtoto msichana the moment ametoka kwa boma ameenda kuoleka, hana nafasi tena nyumbani. Hata atakuja asongea, hata awekwe ka shamba, si rahisi. Nilijaribu hiyo ikakuwa vita, hata kesi ikaenda mpaka kotini, nikapigwa na manduku zangu, sikufaulu.
Sasa nataka uongeleshe mbunge wako hapa.
Kile ambacho nitaambia mbunge wangu, nakumbuka vizuri wa kampeni Huwa tunaambiwa ya kwamba kura yako ni future yako. Na kwa sasa nilikimbilia hapo kwa street nikijua ya kwamba kiongozi wangu ambaye ni MP ataweza kukua angalau na solution kwa haya challenge ama hizi shida ambazo nimepitia moja, mbili, tatu. Hata kama hata nisaidia kila kitu, lakini nilijua kuna sehemu ambazo atakuzwa, kuna sehemu ambayo ako na uwezo. Si ya kwamba ninadanganya. MP mzima kuna sehemu ambazo ako na uwezo wa kufanya, ambapo saizi ninapoongea na niko kwa street, mahali ako akinisikiza na ananitazama, ajaribu tu ile sehemu ambazo anaweza fanya, afanye nini, anifanyie, anisaidie. Na huyo MP kama mahali ambapo imekuwa ni mzigo kwako, hata MP wako na mabosi wao. Governors ni bosi wa MP, senator hata pia ni bosi wa MP, wako juu yao. Na hao watu ni wa Bungoma County. Mimi ni voter wa Bungoma County. Hao watu wote niliwafuatia. Kila ambacho na ameona ni mzigo kwake hawezi. Sasa kuna uwezo wa kushare nao na waambie huyu ni voter wetu, ni mtu wetu, tusije tukaibika na sisi ni viongozi. Mimi niko na uwezo wa kufanya hili na hili, hili siwezi fika. Wewe kama governor jaribu kuze hapa. Wewe kama senator jaribu kuze hapa. Na kusema ukweli, hata senator pia ako na habari zangu. Hata senator ako na hii information. Pia wa speaker ako na hii information, hata alipigia speaker akapigia MP baada ya PA kunipata kwa street.
Ukiwapata unataka wakusaidia aje? Makao, watoto kusoma ama kazi?
Okay. Wacha nikaseme hivi. Mwanadamu alipewa macho mbili. Kwa hivyo hii jicho moja ikitoka, hii moja itafanya kazi lakini haitakuwa sawa. Si ni ukweli? Itafanya tu kazi lakini haitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nimetamani ama ninaomba siku ingine nisije kupatikana kwa shida kama imenipata. Nisije watoto wangu wapatikane kwa shida kama yenye saizi wanapitia. Wasije wakakwama kumaliza masomo yao, wasije wakaenda kwa maboma za watu kuombaomba kwa ajili ya kupata chakula. Na nikinaposema hivyo ninamaanisha hivi. Kitu ya kwanza mimi ninaomba kwa viongozi wangu, MP anayenisikiza, MP wangu, gavana wangu Ken Lusaka, seneta wangu David Wakoli, wananijua, ninawajua, hata wananiona kwa hiyo street, huwa wananiona. Na waonanga tu wanapita wakiniona, hata mapio wananiona.
Wape information, ungetaka wakusaidia aje?
So mimi ninaomba hivi, kitu ya kwanza wanisaidie mimi nipate makao na chakula. Nikishapata makao na chakula, nisaidike nipate vile nita movement, nipate kifinance vile nita move nikitafuta hao watoto wote, kila mtoto njia penye hako niwalete kwa nyumba.
Haya. Okay.
Wakishapatikana kwa nyumba, naomba usaidizi wa scholarship.
Haya.
Hao watoto wana perform, si watoto ambao inafaa wawachie njiani kusoma, ni viongozi wa kesho, ni watoto ambao watakuwa nguvu zetu za kesho. Sisi wazazi nguvu zitaisha, tunategemea hao watoto.
Nataka utupatie namba yako ya simu na majina yako yote.
Okay. Utaniruhusu niseme hili. Baada ya watoto kuelekea shule, mimi sipendi kuomba na sipendi siku ingine tena nirudi kuomba msaada. Ninatamani hata siku ingine mimi nikuwa wa maana ama wa msaada kwa mwingine, hata mimi nisaidie Mkenya mwingine siku moja. Baada ya hayo yote, ninaomba serikali nisaidie kupata kazi ili maisha yangu iendelee kuwa sawa, watoto wangu wanitegemee, wapate mkate wa kila siku kwa nyumba, wakitoka shule wapate maisha ikiwa sawa kwa nyumba, wakuwe comfortable. Na nikuwe na heshima kama mzazi, nikuwe na heshima ya kukua mzazi. Mtoto asikuje kwa nyumba anahitaji apate chai, mimi naye nategemea kwenda kuomba jirani ndio mtoto apate chai. Hapana, naomba baada ya hayo yote nisaidike, nipate mali, nitakuwa naamka asubuhi kuenda kutafuta mkate wa kila siku, nisikuwe jobless, nipate tu kazi yeyote, hata kama ni ya usafi. Mimi niko tayari kufanya kazi yote. Mimi ni mama wa bidii, nimehustle hii miaka yote, kwa nini nisifanye kazi saizi?
I am still strong.
Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu Safaricom ni 0794 88 2071. Naitwa Emily Nyarotso Oduori.